Kabla ya kushika Biblia, sikiliza video hii kwanza. Leo tunazungumzia kitabu cha Luka. Injili ya Luka ni kitabu cha tatu cha Injili kwenye mpangilio wa vitabu vya Agano Jipya, lakini pia kitabu hiki kinazungumzia asili ya Yesu, yani kuzaliwa kwake, huduma yake, kifo chake pamoja na kupaa kwake. Kitabu hiki kimeungana na kitabu cha Matendo ya Mitume kilichozungumzia historia ya kanisa la kwanza pamoja na harakati za mitume wa kipindi hicho. Kwa ujumla, vitabu hivi viwili vinafahamika kama Luka Act au Matendo ya Luka. Vitabu hivi viwili vimechukua zaidi ya asilimia 27 ya kitabu cha Agano Jipya, hii ikiwa na maana kwamba kitabu hiki ndicho kitabu kikubwa zaidi kuliko vitabu vyote kwenye Agano Jipya. Wataalamu wa mambo wanaamini kwamba maandiko ya kitabu hiki yamekopiwa kutoka kwenye kitabu cha Marko, lakini pia kutoka katika maandiko mengine yanayofahamika kama Kusos pamoja na maandiko mengine ambayo hayakufahamika jina lake ambayo yaliitwa Elosos au Luka Sos. Mwandishi wa kitabu hiki hakufahamika rasmi, lakini kiasili jamii ilimtambua Luka kama mwinjilisti ambaye ndiye aliyeandika kitabu hiki. Huyu Luka mwinjilisti ni yule ambaye alikuwa anatembea na Paul. Huyu alikuwa ni kama dokta wake au physician wake ambaye alikuwa anatembea naye kwa ajili ya kumfanyia matibabu pamoja na mambo mengine. Kitabu hiki kinaaminika kwamba kiliandikwa mwaka 80 mpaka 90 AD, lakini kuna ushahidi kwamba unaonyesha kitabu hiki kiliendelea kufanyiwa marekebisho mpaka karne ya pili. Original copy ya kitabu cha Luka hakikuhifadhiwa vizuri, kwa hiyo kilipotea. Teksti zilizopatikana ni kopi za kizazi cha tatu zilizoangukia mikononi mwa familia mbili, yani Western pamoja na Alexandrian text. Maandiko yaliyokamilika ambayo yalifahamika kama Codex Sinaiticus pamoja na Vaticanus yalipatikana karne ya 4 tokea kwenye familia ya Alexandrian, na katika maandiko hayo ndipo kulikuwa na maandiko ya kitabu cha Luka. Luka alikuwa ni mwandishi ambaye alikuwa anamchukulia Mtume Paulo kama role model wake, lakini baadhi ya maandiko pamoja na historia za kitabu hiki zilikuwa zinapingana na mitazamo ya barua za Mtume Paulo. Luka alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo Paulo alikuwa anajulikana kwa Wakristo wa huko Yerusalemu, lakini Mtume Paulo yeye kwenye kitabu chake cha Wagalatia 1 mstari wa 22 alieleza kwamba alikuwa hafahamiki kabisa na Wakristo wa Yerusalemu, lakini walikuwa wanajua taarifa zake kwamba yule ambaye alikuwa anawatesa sasa hivi anatangaza dini yao. Kutokana na kuamini kwamba Luka alikuwa ni msaidizi wa Paulo, inaaminika kwamba kitabu hiki kilitengenezwa mwaka 80 AD mpaka 90 AD, lakini wengine wanasuggest kwamba kiliandikwa mwaka 90 AD na mwaka 110 AD. Inaaminika kwamba kiliendelea kufanyiwa marekebisho mpaka karne ya pili. Karibia maandiko yote ya Marko yanapatikana kwa Mathayo na karibia maandiko yote ya Marko pia yanapatikana kwa Luka, lakini Mathayo na Luka wanachangia maandiko ya ziada ambayo hayapo katika kitabu cha Marko. Lakini pia kumekuwa na ushuhuda ambao umeongezwa vionjo zaidi. Kwa hiyo matendo ambayo yanazungumziwa kuhusiana na Yesu au miujiza pamoja na matendo mengine yameongezewa vionjo zaidi ambavyo katika kitabu cha Marko hawakuweza kuongezea, vilikuwa ni matukio ya kawaida. Lakini kitabu hiki pia kimeandikwa katika mfumo wa simulizi, sio katika mfumo wa Injili. Muundo wa uandishi wake umefanana na waandishi wawili ambao walikuwa wanavuma sana kipindi hicho, yani Dionysius ambaye yeye aliandika kitabu cha historia ya Roma ambayo ilikuwa inafahamika kama Roman Antiquities, pamoja na Josephus mwandishi wa historia ya Wayahudi ambaye kitabu chake kwa kinafahamika kama Antiquities of Jews, na wote wamesimulia simulizi ya watu muhimu kwenye jamii hizo, huku Dionysius akimsimulia Romulus kama ni hero wa Roma na Josephus akimsimulia Musa kama ndio hero wa Wayahudi na Luka akimsimulia Yesu kama shujaa wa Wakristo. Wote wamesimulia asili za uzao wa watu hawa kama wametoka mbinguni, kwa hiyo ni wana wa Mungu, na wote waliwatokea mashahidi baada ya kufa na baadaye kupaa mbinguni. Na mafundisho yao wote watatu yalikuwa yanahusu uhusiano kati ya maskini na tajiri, lakini pia walizungumzia uhalali wa Wageni kuchangamana na wenyeji, kama vile ambavyo tumeona Luka amezungumzia jinsi ambavyo kulikuwa kuna utata kati ya Wayahudi kuchanganyikana na wapagani, lakini vile vile kati Josephus alizungumzia hivyo hivyo pamoja na Dionysius naye alizungumzia hivyo hivyo. Kwa hiyo vitabu hivi vitatu vimechukuliwa kama ni vitabu ambavyo vimefanana muundo pamoja na asili ya wale mashujaa ambao walikuwa wakisimuliwa katika vitabu hivyo. Asilimia 64 ya maandiko ya kitabu cha Luka yametoka katika kitabu cha Marko pamoja na kitabu cha Kusos, ikiwa na maana kwamba asilimia chache zilizobaki inaaminika kwamba ndio asilimia ambazo aliziandika, lakini wengine wanaamini kwamba hiyo asilimia iliyobaki imetoka katika maandiko ya chanzo kinachofahamika kama Elo Source, na hiyo chanzo hakijafahamika kinatoka kwa nani. Kwa hiyo inaaminika kwamba hiyo Elo Source ndio maandiko ambayo Luka mwenyewe aliandika. Kwa hiyo kitabu cha Luka kiliandikwa kwa ajili ya kusomwa kwa sauti kwenye grupu la wafuasi wa Yesu ambao walikuwa wanakutana pamoja kwenye meza ya Bwana. Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa kuna kwa hiyo kipindi hicho walikuwa wanakutana kama vile ambavyo Yesu alikutana na mitume wake 12 siku ya mwisho, ile siku ya Pasaka, na wao walikuwa wanakutana katika meza ya Bwana na kula mkate na divai na vitu vingine. Kwa hiyo wanapokuwa wamekutana pamoja walikuwa wanatumia kitabu hiki kwa ajili ya kusimuliana simulizi za Yesu pamoja na mambo mengine. Utangulizi wa kitabu hiki unamuelezea Theophilus, ikiwa na maana kwamba wapenzi wa Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni Mkristo alikuwa anafahamika kama Theophilus. Lakini kuna ambao walitafsiri kwamba Luka alikuwa anamzungumzia mtu ambaye anaitwa kama Theophilus, ambaye aminika kwamba ni tajiri wa huko Roma, ambaye alimlipa Luka akamwambia akaandike simulizi za historia ya kanisa la kwanza, na yeye ndiye alikuwa anamuadresi yeye. Lakini kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Theophilus hakuwa mtu, ilikuwa ni jamii ya Wakristo au wapenzi wa Mungu. Maandiko hayo yalikuwa yanajaribu kuelezea Wakristo ni nini ambacho kimetokea na hicho kilichotokea kinamaanisha nini. Uelewa wa Luka kuhusu Yesu, Luka alikuwa anamuita Yesu Christ au Masihi, lakini pia alikuwa anamuita Bwana, lakini pia alikuwa anamuita mwana wa Mungu, lakini kwa sehemu nyingine alikuwa anamuita mwana wa Adam. Sababu katika tamaduni za Kirumi, wafalme wa Kirumi walikuwa wanafahamika kama wakombozi au mkombozi. Luka alikuwa anasisitiza kwamba Yesu alikuwa ni mkombozi mkubwa kuliko wakombozi wote. Lakini pia kuna baadhi ya mistari Luka alikuwa ameitoa kwenye maandiko ya Kiyahudi akifafanua kwamba Yesu ndiye Masihi aliyetabiriwa kwenye Agano la Kale, ikiwa na maana kwamba kuna sehemu nyingine alikuwa anamtafsiri Yesu kama yule Masihi ambaye alitabiriwa katika kitabu cha Agano la Kale, ikiwa na maana kwamba hakuwa Mungu, hakuwa mwana wa Mungu pamoja na vitu vingine, alikuwa ametumwa na Mungu akitokea katika ukoo wa Daudi. Kwa hiyo Luka hakuelezea zaidi kuhusiana na idea ya atonement, yani upatanisho wa Mungu na mwanadamu kupitia kifo cha Yesu, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kufa kwake sisi tumepona, ikiwa ina maana kwamba kifo cha Yesu kilitupatanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo hiyo idea ambayo imekuwa ikizungumziwa ni idea ambayo Luka hakuweza kuielezea kabisa, haipo katika kitabu cha Luka. Kuna baadhi ya maandiko ya Luka tunaweza tukasema yanapishana kuhusu asili ya Yesu, kwa sababu ukisoma Luka wa pili mstari wa 11 inasema Yesu alikuwa Christ wakati wa kuzaliwa kwake, lakini ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 36 yanasema kwamba Yesu alikuwa Christ baada ya ufufuo. Lakini ukisoma Luka 2 mstari wa 11 inasema Yesu atakuwa Masihi baada ya kurudi mara ya pili. Lakini ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 32 hadi 35 inasema Yesu alizaliwa kama mwana wa Mungu. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 33 inasema Yesu alikuwa mwana wa Mungu baada ya kufufuka. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mitazamo ya Luka ilikuwa ikibadilika mara kadhaa kutokana na baadhi ya mistari. Kwa hiyo hicho ndo kitabu cha Luka na jinsi ya kukisoma, nadhani unaweza kuwa umepata picha Luka alikuwa anajaribu kuongea nini na alikuwa anajaribu kuongea na watu gani. Kwa hiyo kama unataka kusoma kitabu cha Luka, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Utakuwa umekipata kupitia video hii. Usikose kufuatilia mafundisho haya ili uweze kujua asili ya kitabu kingine ambacho kinafuata. Karibu sana kwenye mafundisho yetu.